Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Mutula Kilonzo Jr leo hii ameweza kusema alichoahidi Uhuru Kenyatta kwake Kalonzo iwapo Raila angeshindwa. Kulingana na Nation, bosi wa kaunti ya Makueni Mheshimiwa Mutula Kilonzo Jr amefichua kile ambacho Uhuru Muigai Kenyatta alimwahidi Stephen Kalonzo Musyoka wa Wiper iwapo Raila Amolo Odinga angeshindwa kushinda. Mutula Kilonzo Jr alisema kuwa Kalonzo Musyoka hakuwa tayari kumuunga mkono Raila Odinga kwa mara ya tatu kwa sababu ya kushindwa kwake. Lakini kupitia juhudi zilizofanywa na aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, Kalonzo Musyoka aliamua kujiunga na chama cha Azimio kwa masharti. Kulingana na gazeti la Nation, naibu kiongozi wa Wiper Democratic Party alifichua kuwa Uhuru Kenyatta aliahidi kuunga mkono na kusimama naye Kalonzo ikiwa waziri mkuu wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angeshindwa kumpiga kiongozi wa United Democratic Alliance Party Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nikirejelea maneno yake, Mutula Kilonzo Jr alisema hivi: The agreement was that if Raila Odinga fails to kick a rat against William Samoei Ruto, then Uhuru Muigai Kenyatta and his team were fully going to support Honorable Kalonzo, and that was the agreement. Kalonzo Musyoka is currently preparing his 2027 presidential bid, and I think it is now the right time for both Uhuru and Raila to fulfill their promises. Hivi mpenzi mtazamaji, una yapi ya kusema kuhusu taarifa hizi na ujumbe wake Mutula Kilonzo Jr? Jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media. Karibu.